Ikiwa leo Waislamu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wanaungana kusherehekea kwa pamoja sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kutoka tasnia ya burudani, wasanii mbalimbali wametoa salamu zao za Eid kwa mashabiki wao katika kuitia nakshi siku hii kubwa. Mbali na salamu mbalimbali kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia E-Newz, wakali wa Bongo Flava Nurdin Bakari, Mwasiti Almasi, vilevile kuna AT kati ya wengine wengi, wamewataka Waislamu na mashabiki wao kwa ujumla kusherehekea siku hii kwa kutenda mema, kukumbuka wenye hali ngumu na kujiepusha na shari kama wanavyofunguka hapa.
Kitu cha msingi ni sekondari ni kwamba Idi ni sikukuu ya Waislamu, lakini ni sikukuu ya watu wote pia. Ukianza kuitengatenga si vyema. Tusherekee sikukuu hii katika mazingira mazuri. Kuna watu ambao wapo katika mazingira magumu. Inshallah Mwenyezi Mungu aje kuleta kheri na wepesi zaidi huko tunapoelekea, kwa sababu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tusherekee siku kama hii kwa amani, kwa upendo. Unajua Uislamu ni kupendana, dini yoyote naamini hivyo ni kupendana. Kama una chakula nenda katoe zaka, wape watu wengine ambao hawajiwezi leo waweze kula japo kidogo. Kujitoa leo, tutembelee vituo vya watoto yatima kama tuna uwezo wa kutembelea. Sio lazima muwe na kitu, lakini wakiona watu wanaenda kuwaona wanafarijika, wanajua kuna watu wapo karibu yetu.
Tusherehekee kwa amani, Waislamu wote pamoja na ambao sio Waislamu, wote tunapaswa kusherehekea kwa pamoja tukiwa kama ndugu, familia moja.
Hii yote ni katika kutia nakshi siku hii kubwa, na E-Newz tunatakia Waislamu wote Eid el-Fitri. Baada ya kumaliza usaili wake wa pili wa Dance 100 mwaka 2014 pale Don Bosco Oyster Bay Jumamosi, sasa imebaki nafasi moja tu ya mwisho kwa makundi yenye vipaji vya kudance Tanzania kuingia katika mashindano haya kupitia usaili wa mwisho utakaofanyika Temeke jijini Dar es Salaam katika viwanja vya TCC Chang'ombe Jumapili tarehe 3 mwezi Agosti. Mpaka sasa makundi 10 tayari yamekushapatikana ambapo yanaingia moja kwa moja hatua ya robo finali ya mashindano haya makubwa nchini Tanzania. Mchongo mzima kuhusiana na kile kilichofanyika Oyster Bay na kufanikisha kupatikana kwa makundi matano utaruka hewani kupitia show kali ya Dance 100 ambayo itakujia kesho Jumatano kuanzia saa 1 kamili jioni hapa hapa EATV. Dance 100. Chezea.
Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body.
Kila mtu angekuwa na wake. EastAfricaTV. Bwana, ndo kama hivyo unavyotuona tuko live on your EATV, your East African most respectable channel and most wanted TID live. Ebana, usibonyeze.
Yeah, unaangalia East Africa Television, it's me Dominic Nyalifa. Kama unaona vile mambo ya pilau pilau nianukia nini mfulu msosi. Okay, basi katika Alpha yetu kwa siku nzuri kabisa kuna brother anasema it's me Hamza Gusa Unase from Sabasaba na Pala 5 kwa wale wote wanaonifahamu na familia yangu kwa ujumla, napenda kuwatakia Eid Mubarak wote. Chezea Gusa Unase utanasa. Brother mwingine kapiga kibakashe chake akapendeza kabisa, usi ndio siku yenyewe muhimu au sio? Anasema naitwa Mahojali Twitter Prince from Rock City Nangala E-Newz. Shout out kwa Soweto Majengo na Police Line Dom Hara, thank you. Brother mwingine anasema Aquino Msombe toka Uyole Mbeya Tanzania. Hala kwa Emmanuel Haule Kondo Kitambi, kwa Joshua Musimu na watazamaji wengine wote wa EATV. Na mimi natakia Eid el Fitri njema. Kama kawaida katika video Hala 5 yetu nzuri. Ni bakizieni hilo pilau jamani. Eid.
Ya moto, ya moto, ya moto. Don't make nyalifani, no money, no money, no money. Wanataka nitazame East Africa, mimi naweza, weza. Ya moto, ya moto, E-Newz hala.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.